Mradi huu ulianza 2018 19 mpaka 2020. Mapato ya ujenzi wa kituo cha afya: michango ya wananchi milioni 13,965,000, michango ya chama cha msingi milioni 1, mchango wa chama cha msingi tena milioni 2,500,000, wakulima wa tumbaku milioni 6,480,000, wakulima wa mazao mbadala 635,000, jumla shilingi milioni 24,580,000. Michango ya wafadhili pia kulikuwa kuna wafadhili ambao walitoa mchango wao kwenye jengo hili. Ndugu Kayungiro fedha taslimu shilingi milioni 2, ndugu Kayege simenti mifuko 10 sawa na shilingi 200,000, ndugu Mtemi Nyanda simenti mifuko 5 sawa na shilingi 100,000, Mheshimiwa mbunge fedha taslimu milioni 2,500,000 na Mheshimiwa mbunge tena mifuko 200 ambayo thamani yake ni sawa na shilingi milioni 4. Jumla ndogo kwa michango ya wafadhili ni sawa na shilingi milioni 8 na elfu milioni 8 na laki 8. Nguvu za wananchi jumla kuu, nguvu za wananchi kujitolea walifanya kuthaminisha kwa nguvu za wananchi jumla yake milioni 13,112,000. Kwa hiyo jumla kuu mpaka sasa hapo ni shilingi milioni 46,492,000.
Kwa kweli hii ni jitihada nzuri na mimi nimepapenda huku, nadhani nitakuja kuishi huku.
Karibu sana.
Sasa lakini ninachosema ni kwamba mradi huu ni mzuri, lakini ni wa muda mrefu, na kama tunavyoona kwa kweli wananchi wetu kama ambavyo imekuwa ni kawaida, kwa sababu maeneo mengi ambako unaenda unakuta watu wamejichanga, pamoja na kwamba serikali inaleta fedha nyingi kwa ajili ya shughuli za maendeleo, lakini kama tunavyofahamu wilaya yetu ni kubwa, mahitaji ni mengi, lakini ukweli ni kwamba kuna fedha ambazo serikali inaleta kwa ajili ya shughuli za maendeleo, ikiwemo na ujenzi wa vituo vya afya. Kuna fedha tumeletewa, tunajenga kituo chetu cha afya Ilolangulu ambacho wameshafika hatua nzuri tu, wameshaanza kupaua. Lakini kuna kituo cha afya kinajengwa Loya, kuna kituo cha afya kimejengwa Igalula, na haya mengine ambayo wananchi wetu wameanza wenyewe na baadhi ya wafadhili wadau wa maendeleo ambao wanashiriki. Mimi nadhani kwa kweli tutaenda tujipange vizuri ili miradi kama hii, kwa sababu pia nimeona juzi nimekuwa nani pale, nilienda Igalula. Igalula pia kulikuwa pale pamejengwa kituo cha afya, serikali ilipeleka pesa pale, lakini kuna jengo liko pale ambalo wananchi wamejichanga mpaka wakafikia hatua kama hii. Nadhani kuna haja ya kukaa na kuzungumza ili tuone namna gani ambavyo hata kama ni moja baada ya nyingine, lakini pia kuchangia katika nguvu hizi ili miradi kama hii, na kama hapa kwenye kata yetu hii hatuna kituo cha afya, sio? Mimi niwapongeze tena, narudia kwamba kwa hatua hii mliofikia, na niseme kwa kweli tutajipanga, tuzungumze ndani kwenye ngazi ya wilaya tuone kama alivyosema mwakilishi wa mkurugenzi, hizi miradi kama hii ni swala la fedha, ni swala la budget. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo unaweza ukasema kwamba sasa hivi useme kwamba kuna fedha zitakuja, lakini nafikiri ni swala la kujipanga ili miradi kama hii mizuri ambayo inakuwa imeanzishwa isibaki hivi kuwa magofu, kwa kweli ifike mahali iweze kutoa huduma kwa wananchi. Kwa nadhani ni jambo ambalo mimi nafurahi nimefika hapa, lakini tutaenda tuzungumze, tujipange ndani ya wilaya, lakini hata ikibidi kuhusisha ngazi zingine za serikali kuona jinsi ambavyo miradi kama hii ya kiafya ambayo imefika hatua kama hizi, wananchi wamejichanga kwa juhudi zao wenyewe wakafika hatua hii, jinsi ambavyo inaweza ikawekewa utaratibu ikaisha na kutoa huduma kwa wananchi.
Nansoro Hussein Lwango. Kupata kituo cha afya tumekiomba muda mrefu sana, kutokana na mateso tunayoteseka watoto, mpaka watoto wa kike vifo vinawazidi sana. Wiki inayokuja hii kafa mama mmoja, kafa yani uchungu, alipata uchungu wa kumpeleka kufika, hawakufika hata Tabora, kafia njiani. Na ndio uchungu tunao, tuna uchungu mkubwa sana. Tunaomba serikali itizame, Migungumalo ina watu wengi sana, sio mchezo. Sisi ndio wazee wa Migungumalo. Tumeanza tumejenga zahanati, tuanza kwanza kujenga shule, tukaanza kujenga zahanati, tukaanza na yeye tumeanza kujenga nguvu za wananchi tu. Tunaamini kutoa kila mtu malaki hapa ajili ya jengo, uchungu wa watoto wetu, vizazi vyetu vinavyopotea. Mwaka karibu watu wamepoteza uhai karibu na waka hata watatu.
Serikali naiomba msaada, serikali naiomba ituhurumie, itupe nguvu.